Kutokana na maelezo ambayo tumeyasikia sote kutoka kwa Mheshimiwa wakuu wa mikoa, Mheshimiwa wakuu wa wilaya, lakini pia kwa katibu tawala wetu wa mkoa, lakini pamoja na michango ambayo tumeisikia huku, sote tukiyatathmini, basi tunaweza tukasema neno moja tu kwamba bado matatizo ya kiutumishi tunayo. Hayati baba wetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kwamba hatuwezi kuyatatua matatizo yetu kwa kujidanganya kwamba hayapo. Kwa hiyo jambo la mwanzo tukubali kwamba matatizo haya tunayo, tena ni ya muda mrefu, lakini tunahitaji kuyatatua, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza mengi sana juu ya usimamizi na namna ya kuyaendea hayo kwa kutunasihi sisi watendaji, lakini pia kwa kutunasihi sisi viongozi. Kwa hiyo mimi nisiyarudie, niende tu kwenye lile jingine nililoambiwa nitoe wito. Na kwenye kutoa wito naweza ikawa nayagusia yale yale, lakini nitayazungumza machache sana, ili pia nisije kutoa ladha ya mazungumzo mazuri ambayo yametangulia kuzungumzwa na viongozi wetu. Kwa bahati nilishaanza kuwaona baadhi wanasinzia, hususan dereva wangu amesinzia muda mrefu sana, mpaka nikapata mashaka kusema tunataka kurudi Chake Chake, lakini alhamdulillah sasa hivi ameamka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye wito la kwanza niseme kwamba sisi viongozi tuwe wepesi kuweza kuwatengenezea mazingira watendaji wetu ama watendaji wenzetu kuweza kutufika, wasione uzito, tuwape uhuru wa kuona kwamba wanaweza kutufika wakati wote kuja kutueleza changamoto ambazo zinawakabili, kwa sababu tunaweza tukataka mtu kumsimamia majukumu yake, lakini ikawa kuna changamoto ambazo zinamkabili na bila ya kuzitafutia namna anaweza akawa hana ufanisi huo katika kutekeleza wajibu wake. Ingawa uhuru ambao unaozungumza iwe ni uhuru ambao una mipaka yake, kwa maana kuwe na utaratibu wake, sio kila kitu uweze kukisema pahala popote au kwa namna ama njia yoyote. Kuna utaratibu maalum, una kiongozi wako ambaye wewe ndio anakuwajibikia kumpatia hiyo taarifa, na sio tuwe tunaokota okota tu taarifa ama habari ambazo hazina msingi na ikawa tunazifikisha kwa viongozi wetu. Katibu tawala hapa leo alikuja kutupa mawaidha, alishusha aya nyingi. Miongoni mwa aya ambazo alizishusha katika kusisitiza hili alisema, ya ayyuhalladhina amanu idha ata alfasiku fatabayyanu. Lakini pia aya hiyo ina mnasaba wa aya nyingine inasema, ijtanibu kathiran min adh-dhanna. Lakini aliendelea kushusha aya nyingi sana, mimi kidogo sikuzipatapata hizo, ndo kidogo nilizidokoa dokoa, kama nimezitamka ndivyo sawa, kama nimezikosea basi sikuzisikia vizuri. Hiyo ina maana tusiwe kila tunachokisikia au kila unachokiona ukakurupuka kukipeleka kwa kiongozi. Unaweza kusababisha shida na matatizo kwa wengine. Tujiridhishe, tutathmini, tuwe na uhakika, alafu ndio tufikishe. Tusiwape uhuru wa kusema kila ambacho mtu anajisikia kusema, kwa sababu hata katika principles za administration tunaambiwa kwamba every power tends to corrupt, but absolute power corrupt absolutely. Uhuru, kila uhuru, yani uhuru wowote wanasema wenyewe unaelekea kuleta madhara, lakini uhuru ambao haukudhibitiwa basi madhara yake ni makubwa zaidi. Kwa lazima tuweke uhuru, lakini tuweke na mikakati na mipaka imara ili tuweze kufikia kwenye malengo. Kwa hiyo huo ni wito wangu wa mwanzo, lakini wito wa pili nilisema niseme kwamba kwa kuambia watendaji wenzetu pamoja na wafanyakazi wenzetu kwamba tuzipende kazi zetu, tupende nafasi za kazi au majukumu ambayo tunayafanyia kazi. Sote tunafahamu utaratibu wa kuingia kazini. Kitoa zile nafasi za uteuzi wa Mheshimiwa Rais ambazo haziombwi ni kwa yeye mwenyewe mwenye mamlaka Baada ya kujiridhisha kuona kwamba unafaa kuweza kumsaidia katika jukumu fulani. Haya majukumu mengine yote yaliyobakia, utaratibu wake ni kazi hutangazwa kwa zile ambazo zinatangazwa, alafu tukaomba kwa mapenzi yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alilieleza vizuri sana hili kwamba sote tulipokuwa tunazihitaji hizi kazi, wazee wetu walikuja na wakawa wanaomba kwamba japo waingie tu, japo kusafisha. Lakini sasa tumeingia, tunaona uzito kuzisimamia zile nafasi na kazi ambazo zinatuhusu. Kwa jambo la mwanzo, tuzipende kazi zetu, tuwe na mapenzi ya dhati na kazi zetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, samahani, lakini hakuna kitu kizuri kwanza kama kutanguliza mapenzi kwenye kitu, alafu ndio ukatanguliza uwajibikaji. Uwajibikaji ukiwa mwanzo bila ya mapenzi, basi kuna shida kubwa. Lakini ukitanguliza mapenzi alafu ukafuata uwajibikaji, kuna uwepesi mkubwa sana. Hata kule nyumbani, wewe ukilazimishwa kuingia pahala, basi unapata shida kidogo, kwa maana inabidi utengenezwe, uengengwe, sijui kwa lugha nyingine huko, ili uyalete yale mapenzi na uweze kuwajibika. Lakini ikiwa umeingia kwa mapenzi yako, basi utafanya kazi zako na utatekeleza majukumu yako vizuri sana. Kwa hiyo kwanza tuzipende kazi zetu, tupende majukumu yetu. Ukitoka nyumbani unatoka ukiwa na hamu, una furaha, una bashasha, naenda kazini, na unajisifia kazi ambayo unaifanya. Na kazi hiyo hiyo ukiifanya kwa mapenzi ya dhati, iko siku nayo itakulinda na itakuwekea heshima kubwa. Tunaona mifano tofauti tofauti. Tunaona askari ambao wanaongoza magari barabarani wanatunukiwa heshima na zawadi na marais ama viongozi wao wakubwa, kwa sababu tu zile kazi wamezifanya katika ustadi mkubwa, kwa kuonesha mapenzi ya dhati ya zile kazi ama nafasi ambazo wanazo. Kwa hiyo tutangulizeni hayo mapenzi. Kama tuliingia kwa bahati mbaya, basi tumeshaingia. Tuzipendeni. Tukizipenda basi itaturahisishia sisi kuwajibika vizuri. Tutakuwa na hamu ya kuandaa ratiba yako ya kazi yako ya siku inayofuata, lakini itakupelekea wepesi wa kuamka kufika kazini kwa wakati. Unapofika kazini ukafanya kazi zako vizuri bila ya kusimamiwa, bila ya kusukumwa, kwa sababu unaipenda kazi yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kingine ambacho napenda pia nikiguse kidogo, tufanye kazi zetu kwa umakini, tusiwe wazembe, tuzingatie sheria, tusisubiri kuhimizwa. Hili la kusubiri kuhimizwa ndio tatizo ambalo tumeliona. Wengi wetu tunasubiri tusimamiwe, wengi wetu tunasubiri kuhimizwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema kwamba sote tulipoajiriwa tulikuwa attached ama tumeambatanishwa na job description zetu sote. Hakuna mtu ambaye ameajiriwa bila ya kupewa majukumu yake ya kazi. Kwa maana kitendo cha kusubiri wewe usimamiwe, wakati mwingine tunasema kusimamiwa au manake hata Mwenyezi Mungu basi hatusimamii kwa yale ambayo ametuagiza, anatuhimiza tu. Na ndio maana hatuwekewi askari kwamba ikifika saa 7 ugongewe mlango uambie nenda kaswali. Ukienda sawa, hujaenda sawa, kwa sababu hutakiwi kusimamiwa katika kutekeleza wajibu ambao unao. Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu wa kutukumbusha, na ndio maana tukaambiwa fadhakir inna, mbona hatumalizi? Tumeambiwa tukumbushane, hakika ya ukumbusho utamfaa yule ambaye anaamini. Kwa hiyo kwa lugha nyingine mimi naweza kusema kwenye majukumu yetu, katika kutekeleza majukumu yetu, basi wakati mwingine hata kukumbushwa basi inaweza ikawa kama ni kudhalilishana. Mtu hakumbushwi kutekeleza wajibu wake. Kuna mambo mengine inapelekea kwamba make labda kama ni mtendaji wa serikali au ni mfanyakazi, basi aombe tu kustaafu kabla ya muda. Ikiwa inafika hatua anasubiri kwamba yeye aje kunyanyuliwa na kusukumwa kuambiwa kuwa kafanye kazi. Maana hata kule nyumbani hatutakiwi tusubiri mpaka uambiwe kuwa nimekumisi. Mume wangu nimekumisi, mke wangu yaani ukisubiri kufikia hatua hiyo tayari wewe unakuelekea siku na tayari ufanisi wa majukumu na kazi zako zinayumba. Kwa hiyo hata katika utendaji wa kazi zetu za kawaida, basi usisubiri kuambiwa kuwa ufanye. Umepewa nafasi, umepewa dhamana, majukumu yako unayajua, ni kuyasimamia na kuyatekeleza ipaswavyo. Kitendo cha kusimamiwa ni kitendo cha kuelekea Kuonesha kwamba wewe huna uwezo wa kufanya hiyo kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulituzungumza sana viongozi, sipendi sana nirudie hili, lakini kwa upande mwingine wa shilingi, basi sisi viongozi tunatakiwa pia tutekeleze wajibu wetu, lakini pia stahiki za watendaji wetu ipaswavyo. Tunafahamu zipo changamoto nyingi, tunaweza wakati mwingine tukashindwa kuzitekeleza kutokana pengine na uhaba wa fedha, lakini lugha mzuri inaweza ikapelekea kumtuliza mtu na akaelewa. Walisema kwamba maneno mazuri yanaweza yakamtoa nyoka kwenye pango na akaja bila kukudhuru, asiarushe yale mate ya sumu yake. Kwa hiyo na sisi tujaribu hivyo, tukiona kuna mazingira ambayo tunastahiki kuwaeleza watendaji wetu kwa lugha mzuri, kwa pale ambapo kunahitajika wao kuvuta subira, basi tuyaeleze kwa lugha hiyo. Na kinyume na hapo, tukiwa tunazungumza lugha za kuwatisha ama za kuwakasirikia, basi na wao wanaweza wakafanya kazi kama kwamba wanalazimishwa. Na msingi wa kazi sio utumwa. Kazi ni furaha, kazi ni ibada, kazi ni maisha yetu na ni utamaduni wetu. Kazi ndiyo kila kitu chetu. Kwa maana ukiwa unafanya kazi katika mazingira hayo inakuwa kama mtumwa, na hatupo tena katika zama hizo za utumwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie kwa kunukuu yale maneno ya yule kiongozi ambaye alikuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba yeye nidhamu anaisimamia ama anaiweka sawa katika misingi yoyote, Thomas Sankara. Katika kikao kilichopita nilisema, na ni quote maarufu sana, inatumiwa sana katika kumotivate utendaji wetu, inatumika sana katika kushajikisha uwajibikaji. Thomas Sankara ambaye alikuwa rais wa Burkina Faso alisema, you cannot carry out fundamental change without certain amount of madness. Hatuwezi kuyafikia maendeleo ya kweli, hatuwezi kufikia mabadiliko ya kweli bila ya kubeba chembechembe za uwendawazimu katika akili zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema neno hilo, tuache uhali, tusimamie sheria, tusimamie miongozo na maadili ya kazi ili tuweze kufikia hatua ya kuwa watumishi bora ambao wametukuka, ambao Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ndio anahitaji Zanzibar iwe na watumishi wa namna hiyo. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.